Kikubwa ambacho kimeweza kuacha watu midomo wazi, hii ni baada ya bibia Zuchu kuweza kuogopa kumnyonyesha mtoto wake. La hasha, si kwamba anaogopa, huenda ikawa maziwa yake labda yakalala. Kitu ambacho anachokiogopa ni vile ile moment ya mtoto kuweza kuvuta maziwa, jambo ambalo amekuwa akishangaa sana akisema kwamba hivi kweli mimi nitaweza na hizi moment za hapa na pale, mbona kama nashindwa kuelewa hivi jamani, natamani hata niweze kuongea mambo mengi, lakini kwa upande wangu nasema sijui kama nitaweza hili. Lakini tuliweza kuona mama yake mzazi aliweza kumpa matumaini na kumwambia kwamba hakuna kitu ambacho kinachoshindikana katika hii dunia. Kama sisi tuliweza kunyonyesha, sasa inakuwaje leo hii wewe ushindwe? Taratibu taratibu utaweza. Lakini baada ya hii video kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa ikimhusisha bibi ya Zuchu, tumeweza kuona komenti za watu nyingi sana zimeweza kudondoshwa na wengi wao walikuwa wanampa hongera na pia pole kwa kuweza kufikia stage hiyo ambayo aliyeweza kufikia. Kuna huyo moja kati ya shabiki aliweza kumwambia kwamba dada yangu Zuchu, kipenzi changu, Mungu atasimama na wewe katika hii hali ambayo uliokuwa nayo. Tunaamini ni muda tu, then utaendelea na majukumu yako. Mwingine akasema sio kitu kigumu sana, ni wewe tu kuweza kuamua, kwani hichi kitu ameweza kutuletea Mwenyezi Mungu. Na huyu mwingine akamwambia kwamba kiukweli tunatamani sana kuweza kukuona ukiwa na amani na furaha katika maisha yako, lakini ndo vile tu mambo yanazidi kuwa mabaya juu ya haya yanayoendelea sasa, ila tunaamini Mungu atasimama nawe bwana. Comment ni nyingi sana za mashabiki juu ya hiki ambacho kinachoendelea sasa, na wengi wao waliweza kusema kwamba wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, kwa sababu tunaamini kwenye hiki ambacho anachopitia bibi Zuchu kuna namna ambavyo watu wengine watakuwa wanajifunza zaidi juu ya hiki ambacho kinachoendelea, kwa sababu tumeweza kuona hata mama yake mzazi aliweza kuongea mengi juu ya maisha ya bibi ya Zuchu akisema kwamba Zuchu ni mwanamke mpambanaji, naamini kwenye hili Mungu atamsimamia na kila kitu kitakwenda kuwa sawa, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona furaha ya bibi ya Zuchu na kutaka kuweza kuwaona watu wengine wakiwa na amani na furaha katika kila hatua ya maisha ambayo wanayoyapiga. Na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo, na kila mtu anatamani kuweza kuona dada yetu kipenzi Zuchu akiishi kwa amani na furaha katika ndoa yake, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho watu wengi wanatamani kuweza kukiona kwa bibi Zuhura. Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.